Unajua kuwa nchi nne kati ya tano zinakunywa maji ya bahari duniani? Na hili ndilo suluhisho la maji safi linaloshtua dunia kutoka Barcelona hadi Hong Kong na baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati. Zaidi ya asilimia 80 ya maji yao yanatoka kwenye bahari kupitia teknolojia ya kuondoa chumvi. Mitambo ya kuondoa chumvi imeongezeka maradufu duniani katika miaka 10 tu. Nchi kama Australia zinatumia teknolojia hii kwa miaka mingi, na nyingine barani Afrika, Amerika Kusini, Asia na Ulaya zinaongeza uzalishaji kwa kasi. Umoja wa Mataifa unasema ni asilimia 0.5 tu ya maji safi ndiyo yanayopatikana, na ifikapo mwaka 2030 dunia inaweza kukosa asilimia 40 ya maji tunayohitaji. Lakini bahari zina zaidi ya asilimia 95 ya maji yote ya uso wa sayari. Mashine ya uondoaji chumvi inaweza kugharimu mamia ya mamilioni ya dola, lakini mashirika ya msaada na hisani yanasema kwamba husaidia jamii maskini kwa mashine ndogo katika maeneo yanayokabiliwa na uhaba wa maji kama Asia Kusini. Lakini changamoto ni hii: maji yenye chumvi nyingi yanayobaki yakirudishwa baharini yanaweza kuharibu ikolojia ya bahari. Je, uondoaji wa maji chumvi ndio suluhisho la maji au tishio jipya la mazingira?